Katika safari ya kupendeza ya kuruka ambayo ilikuwa katika hatua sawa za kizalendo, sahihi na za adabu, rubani wa Ontario alionyesha Donald Trump kile anachofikiria juu ya hatua za hivi karibuni za rais wa Marekani za kupinga uhuru wa Canada. Akiwa na ustadi wa majaribio na ndege ya Grob G 115 katika safari ya saa 2 kuzunguka kusini magharibi mwa Ontario Jumatano asubuhi, Michael Jones alitumia njia yake ya ndege kuchora jani kubwa la mchoro na katika harakati hizo kutuma ujumbe wa hila lakini ulio wazi kwa majirani zake wa Marekani. "Sijafurahishwa sana na kile kinachotokea kuvuka mpaka hivi sasa, inasikitisha," alisema mzee huyo wa miaka 70. "Nilitaka tu kuonyesha kwamba hatupendi kusukumwa na sisi sote tunajivunia Canada." Njia ya safari ya ndege ya kilomita 426 iliyoanza na kuishia katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa London ilichora shina na point tatu za jani kamili la mchoro. Njia ya safari ya ndege ya kilomita 426 iliyoanza na kuishia katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa London ilichora shina na point tatu za jani kamili la mchoro. Mzunguko wa njia yake unafunika eneo kubwa la ardhi kati ya ziwa Huron na Erie. Jones, mfanyabiashara aliyestaafu ambaye sasa ni mkufunzi wa muda wa safari za ndege na anayejaribu safari za ndege, aliamua kufanya safari hii kujibu hatua za Trump za kuipiga Canada na ushuru wa kuadhibu ambao ulisitishwa wakati Canada na Marekani zilipoanza kufanya kazi kwa pamoja. Pendekezo la Rais Trump kwamba Canada inapaswa kuwa jimbo la 51 pia haliendi sawa na Jones. "Sina bendera mbele ya nyumba yangu au kwenye gari au kitu kama hicho, lakini ninahisi uzalendo kidogo na kile kinachoendelea hivi karibuni," alisema.